Na Mheshimiwa Waziri, niruhusu nitumie jukwaa lako hili kutoa maelekezo kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kufikia Jumatatu asubuhi, Mkurugenzi wa Maendeleo ya Makazi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na Mkurugenzi wa Upimaji na Ramani wao wamefika hapa. Waje waongeze nguvu ya wataalamu wetu wanaotumika kwenye halmashauri ya jiji. Maana nimepata maelekezo ama maelezo ya wataalamu wangu pale asubuhi, na wewe Mheshimiwa Waziri ulikuwepo. Kwa nguvu ya wataalamu wetu walioko kwenye halmashauri hii na kwenye mkoa wa Arusha, wangependa jambo hili walifanye kwa awamu, na ukisoma andiko lao lile halitotufikisha pale tunapotaka kwenda, halitotufikisha kwenye maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mkurugenzi wa maendeleo ya makazi aje hapa, mkurugenzi wa upimaji na ramani aje hapa, wawatangazie yale makampuni ambayo yanafanya kazi ya upimaji na mipango miji waje hapa. Serikali haiwezi kufanya kazi peke yake, lazima kuwe na ushiriki wa sekta binafsi na serikali. Na kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Waziri, tokea niteuliwe kushika wadhifa huu wa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, nilivyoapishwa pale Tunguu Zanzibar, Mheshimiwa Rais katika zile ara zake nne alituelekeza tufanye reforms kwenye wizara hii. Moja kati ya reforms tunazozifanya, lazima wizara hii ihame kutoka kuwa wizara ya nadharia kwenda kuwa wizara ya vitendo. Lazima wizara hii ihame kutoka kuwa wizara ya kusema na mipango ya kwenye makaratasi kuwa wizara ya kutenda, kufanya kazi ardhini. Na ili hilo lifanikiwe, lazima tuhame kutoka kuwa wizara kupitia halmashauri ambazo tumezikasimu madaraka kwenye sheria ya mipango miji kama mamlaka ya upangaji, kutoka kuwa serikali yenye tamaa na maeneo ya wananchi wetu kuwa serikali yenye kutimiza wajibu ya kupanga na kupima maeneo hata kama yanamilikiwa na wananchi wetu. Kwa maelekezo yangu kwa Katibu Mkuu, ndani ya siku 90 kuanzia Jumatatu, maeneo yote yale yaliyo kwenye ile ramani ambayo tumekubaliana pale na Mheshimiwa Waziri wa Michezo lazima yawe yamepangwa na lazima yawe yamepimwa ndani ya siku 90.